Bana ni vipi? Karibu Ayo TV, mimi naitwa Vidox, niko na Chino One Man, lakini pia niko na DJ ODG kutokea Clouds. Unamsikia sana pale kwenye Clouds FM sana sana. Na hawa wana watakuwa mkutana na bango kama wanameremeta sana kwenye lile bango. Lugha ya kumeremeta najua hujasikia siku nyingi. Wako wao lakini wako na Nandy, wana mchongo wao Kigamboni. Weekend hii hapa ninazungumzia tarehe 27 inawakutanisha pamoja na mawili matatu kutoka kwangu kwenda kwao. Isikie. Bana ni aje?
Safi bro, tuko vizuri kabisa.
Tuko vizuri Chino. Bana vipi?
Tuko poa, tuko vizuri.
Uko bomba? Kwanza tuambie event kwa nini imeandaliwaje, imepewa jina gani na kile ambacho kinaenda kufanyika.
Hii inaitwa White Beach Party, umeelewa eh? Na tumechagua Kigamboni kwa sababu ni sehemu fulani hivi ambayo unaelewa Kigamboni ndo beach ilipo yani, au sio bana? Na kule event zimekuwa adimu kidogo, kwa hiyo imebidi sasa tuvuke kwanza maji twende tukabamize bamize kwanza kule, kwa sababu huku mjini kama tumemaliza maliza hivi. Kwa hiyo tumeamua kwenda kule pale Pweza Beach kwa sababu pia ukiangalia hata mazingira pia ni pakubwa, classic, na watu wanaweza wakaingia kwa wingi kulingana na ukubwa wa event. Yes.
Chino kwako, mashow ya hizi umepiga sana, yani kama Dar es Salaam kuna eneo umebakizwa hujapiga da
Hamna, na ndio maana umeona nataka tupambane sasa hivi mwaka huu kikatika, kuanzia mwakani tuondoke huko sasa, tupo hizi yes kidogo kwa muda ya, kwa sababu machaka yote tumeshapita, ila kwa Pweza hii ndio first time, Pweza Beach ndio itakuwa first time tuna perform, yeah.
international. Safi, unasema una mipango mwakani uanze kupiga mikoa mikubwa, au utoke nje ya nchi kabisa, yani ni nchi gani wasiwasi una target kimataifa na ni msanii gani ambao unamuona utaanza naye kwenye collab kwa ajili ya kuvusha mziki wako zaidi?
Kolabo tayari ziko nyingi, shafanya mangoma, tuna magoma hadi na Daliwonga, tuna ngoma na Champul Mageng pamoja na yule mwana Costa Phantom, yote ambayo atakuja katika EP. Tayari tuna muongozo tayari, tushaanza kuchati na Zatan pia na ngoma naye. Kila vitu ni vingi tayari viko katika on target nzuri, lakini pia kuna simu za nje pia zishaita na show Dubai na show Canada, yes, zishaita simu ka sehemu mbili tatu za nje. So tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunajipanga pia, kama tunaona tumeanza kupita hizo sehemu, naamini kuna sehemu zingine nzuri zaidi tutazipita ambazo ndo matamanio yetu zaidi.
Canada unaenda kufanya show wapi na ni lini?
Unajua mimi ni dancer na muziki wangu mwingi ni wa club. So kuna club na ngoma zangu nyingi zinapigwa kama Coco. Unaona kuna clip ilitambaga DJ, si DJ wa wapi, si Colombia, ambaye alikuwa anapiga mapiano ambazo zinaiti sasa hivi Afrika. Na ngoma zangu zikawa mbili pale, Coco na Yesa. So ngoma zangu zinapigwa sana katika hizi club za nje ya nchi. So hiyo ndio inanipa nafasi mimi ya kuweza kupata nafasi ya kufika huko. Na ndio maana unaona hata ile show yangu ya Kendo pia ilikuwa nyomi, na hata DM yangu hivi nyoka watoto weupe wengi sana.
Nyama.
Kwa hiyo
Wazungu wengi
hiyo ni njia moja hapo unaona kabisa kwamba wewe ni nani. Unajua nyota njema inaonekana mapema za wewe vile ambavyo
unaoona lugha inaweza ikakukwamisha kwa sababu kuna muda wanasikia lugha inagongana gongana, alafu kama hizo DM huwa unajibu vipi, ama ndo dictionary inahusika na kwenye hizo show pia kuhakikisha mambo yanaenda sawa, ama mameneja wanamaliza.
No, kila kitu nakifanya mwenyewe. I'm very careful, muda wote mimi niko makini, lakini pia naongea English vizuri tu, japokuwa sometime watu wanaona kama mimi nachoongea kieleweki, lakini binafsi naelewa ninachokimaanisha, naelewa ninachokiongea. So wenyewe wazungu wanakuambia I don't care. Yes, I don't care the way people you talking about me, but I'm happy because I know the way I'm talking. You understand? So
No.
soon, soon, my brother, I'm telling you, I promise you soon.
Wakati
Everything is happen, big happen for everything for me. Yeah.
nice.
Yeah.
Na hiyo ukisema kwa watoto weupe wengi, nimekuona pia siku hizi uko na wazungu wazungu, ni wanafuata wafundishe ama ni wako wanavutiwa na wewe ulivyo, wengine wanakuja labda wana interest za kimahusiano na urafiki ama nini?
Cha kwanza ni talent tu tuliokuwa nayo na dance. Unaona dance sasa hivi ukishakuwa dancer mkali tu wewe kuiti Afrika au kujulikana Afrika ni kitu cha kawaida. Si unamuona hata Angel sasa hivi anapiga matua kule, niambie mtu kama kapiga tua kule, mimi nakosaje muziki wangu kupigwa klabu zote kule, na ni dancer mkali na muziki wetu na kucheza unaondoka. So ni kitu tu cha kuvumilia na ni muda kidogo, watu naamini wataelewa hichi ambacho nachokiongea, wataelewa nilikuwa namaanisha nini.
Safi.
Yeah.
Nikija kwako DJ ODG, Ma DJ kwanza, hiyo White Beach Party itakuwa na session kwa ma DJ wangapi? Alafu namna ambavyo ma DJ, kwa sababu tumeona kwenye show wasanii wote ni wabongo, ila japo mle ndani zinapigwaga sana mapiano wasanii wa nchi, kitu ambacho wengine wamekuwa wakilalamikia. Hiyo itakuwa na set ya ma DJ wangapi, na nyinyi ma DJ kuhakikisha mna pushing ngoma za kibongo, mziki wa kibongo unaenda zaidi ya zile za kimbele, imekaaje?
Okay, kwanza kuna surprise ya DJs ambao ni zaidi ya watano, lakini ambao kwa confirmed kabisa ambao wanarushwa na tutaanza kuwarusha kuanzia kesho. Wako pia watano. Kwa hiyo tunategemea DJs zaidi ya 10 na mimi nikiwepo. Na kuhusiana na kupush ngoma za nyumbani, yani kwanza kwa ODG ndo umefika yani, kwa sababu ukianza kunisikiza redioni nafikiri ndo kazi yangu kubwa kupush artist wetu waende mbali, na ndo maana hata pia kwenye selection ya artist umeona tumeanza kwanza na nyumbani, na bado tena tutaenda tena na nyumbani, alafu tutakuja baadaye kubadilika kidogo kuongeza ladha, lakini we appreciate na bado tunapush ngoma za nyumbani. Na hata sasa hivi ukienda kwenye club nyingi nyingi zote, mapiano, nyimbo za sijui hip hop zote zinazobamba ni mapiano za nyumbani. Kwa hiyo ukienda mahali huwezi kuacha kusikia nyimbo za Chino zaidi ya 3 4, umeona, utamsikia Marioo, utasikia hivyo hivyo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaendelea kupush, na actually pia watu wenyewe wamepokea hivyo hivyo kwamba wanapenda zaidi mziki wa nyumbani sasa hivi kuliko ule wa nje.
Sawa.
Yes.
Na hii White Beach itapigwa moja tu ama zitakuwa zinarudia nyingine?
White Beach Party hiyo ni content tu, lakini bado tutaendelea kuleta content tofauti tofauti, lakini pia artist watakuja tofauti tofauti. Kwa hiyo tunategemea mengi, sio lazima iwe White Beach Party, inaweza ikaja katika jina lingine, lakini bado ikawa vibe kubwa la kutosha.
Sawa, namalizia, nimeona juzi umemwagia madogo simu bana.
Yeah bro.
Hongera mwanangu.
Asante sana.
Surprise fulani hivi.
Yeah bwana.
Zimekukosti kama bei gani zile simu mbili?
Kama milioni 2 kasoro hivi.
Ni simu gani na simu gani?
X bwana, majina yao vizuri wanajuaga wenyewe kwa sababu nilienda na mtu ambaye anasijua vizuri. Mimi hata simu yangu yenyewe naitumia sijui inaitwaje. Ni iPhone ngapi, ila zote ni iPhone ambazo zina uwezo mkubwa kidogo, zina GB kubwa kidogo.
Okay, lakini ni iPhone.
Na niliuliza sema hizi zinafaa na hata wenyewe pia wamezifurahia, ni simu ambazo kidogo za thamani kidogo.
Waliwahi kukuambia wanapenda simu ama uliwa surprise kwa kitu ambacho ulihisi labda kitawafaa, labda uliona simu za mbovu au vipi?
Unajua na ili niwaambie hata watu wengine, unapomsurprise mtu unaweza kumsurprise kitu kikubwa zaidi ikawa nzuri zaidi, lakini cha kwanza angalia huyo mtu kwa muda huu kitu gani ambacho kinaweza kumfurahisha zaidi au anahitaji kitu gani zaidi. So mimi nilikuwa nikiwaona mara nyingi wakiwa wanachukua simu za watu na lazima naomba nijirushie, naomba nipige picha, naomba, ushanielewa sijui. Nikajua kabisa kitu cha kwanza siwezi kuwaza kikubwa wakati kuna hili la msingi ambayo sijawahi kuwafanyia ambayo ni muhimu kwao na ndo maisha yao wanaoishi sasa hivi. Leo hii ungemwona Dogo Noma hapa afa anatumia kinoki au kinini au ki Samsung, sidhani kama ingekuwa ni sawa kwa hadhi yake na kwa nafasi yake sasa hivi na kwa jinsi ambavyo nafanya nao kazi zilivyokuwa nyingi. So niona kitu cha kwanza ni simu, ambapo simu ndio muda wote mtu ndio kitu ambacho anatembea nacho muda wote, au sio bwana?
Okay, umewapa hao wawili, umempa Dogo Noma na nani?
Na Zeusi.
Na Zeusi. Wengine wanasema mbona ana washikaji zake wakina Posh wale wakina nani?
Wale muda mrefu wana mitambo, afu wale tayari wana vitu vikubwa zaidi tofauti na simu. Wale wana maviwanja, wengine wana magari pale, simu ndo kabisa ishapita hizo, na wote wanaishi vizuri tu. Yeah, kwa huwezi kuwazawadia simu wakati watu tayari ushawapa vitu vingi vikubwa zaidi vya maisha yao. Wale ni watu wazima.
Na bado hao vijana unakaa nao wanaishi kwao.
Ya madogo nakaa nao mimi.
Okay.
Kila kitu ni mimi.
Unawasimamia nini?
Yes.
Kula yao kila
Yeah, na ni watu poa, na ndio maana umeona najitahidi kwa kile ninachokiweza, at least kila mtu awe sawa, kwa sababu ogopa sana mtu unaenda kufanya naye show kila siku, unataka kumpa hata hela kidogo, anakwambia bro usinipe kwa sababu mimi nakaa nyumbani kwako nakula nafanya. Ushanielewa? Huyo dogo ana hekima, si ndio? Kwa hiyo lazima na wewe ujiongeze, na madogo kama wale wana hekima, na tunahitaji watu wale zaidi kwenye maisha yetu, ndio watu wazuri.
E bana, ni Chino huyu hapo, ni ODG, wana jambo lao White Beach Party Kigamboni. Location ni gani umesema tena?
Pweza Beach.
Pweza Beach, siku ya tarehe 27 Ijumaa hii hapa. Sisi wote tunakuwa kule kukinukisha, atakuwepo Nandy pamoja na list ya wasanii wengine wakali. Of course, kutashuhudia pia walichokizungumza kwenye press ya waandishi wa habari ambacho wameelezea kile ambacho kitafanyika. Cheers, ni Vidox, Ayo TV.